Wanachama wetu, washabiki pamoja na wapenzi wa klabu yetu. Lakini sambamba na hilo pia kuweza kuongea na umma wa Tanzania kwa mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika klabu yetu ya Yanga Afrika. Lakini la kwanza ambalo ni kubwa ambalo tungependa kulizungumzia ni jinsi gani ambavyo Young African Sports Club tumeona kwamba hatutendewi haki na vyombo vinavyosimamia mpira, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, hali kadhalika bodi ya ligi pamoja na kamati ya masaa 74, 72, hali kadhalika pamoja na kamati ya waamuzi. Tunazungumzia hilo kwa maana kubwa mbili. Wote Watanzania ni mashahidi kwa jinsi ambavyo kwa mechi yetu sisi na Mbeya City, jambo ambalo lilitokea ambapo mwamuzi na lines wale, kwa maana line namba 1, line namba 2, jinsi ambavyo walikuwa wanatoa maamuzi ya kukinzana. Tunaamini kabisa kwamba ukiwa kama ni mwamuzi wa kati, wale watu wako wa pembeni ndio waamuzi wa kwenda kusaidia kufanya maamuzi ya sehemu ambayo wewe hauwezi kufika. Lakini unapoona waamuzi wanakuwa wanabishana katika kuweka maamuzi, lazima unakuwa unajifikiria kwamba kuna jambo ambalo linafanyika. Kwa hiyo utaona kabisa, kwa mfano dakika 76 tuko na Mbeya City, penalty dhahiri kabisa, lakini mwamuzi alikataa. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye ameiangalia ile faulo, ameangalia ile penalty na akabisha kwamba isiyo penalty. Yanga tukapoteza pointi 2 katika hali ya kuonewa. Lakini sambamba na hilo, mechi ya juzi hapo watu tumejionea wenyewe tukicheza na Kagera Sugar. Penalty ya dhahiri imepatikana baada ya mchezaji wetu kuangushwa ndani ya box. Lakini sambamba na hilo, penalty ya dhahiri mchezaji anaokoa kwa kutumia mkono. Tunasema kwamba sisi kama klabu ya Young Africans tumewakosea nini hao viongozi au watu wanaosimamia mpira?